Sasa kiamsha kinywa kwa wengine si hata si lile staftahi tena. Ni lile morning glory.
Najua. Asielewi hiyo swali. Hebu uliza na English.
Hebu lifafanue lilo swali kwa maana kidogo kidogo nilifikiria anajaribu kidogo nilidhania anajaribu kutuliza katika marafiki zako mmoja wangu kwa msichana ungechagua gani?
Sielewi. Kidogo umenipeleka. Akikuwa msichana ungefinya?
Kuna ule boys akija kwangu anieleze, aniambie
Usikanyage pale.
nimuulize tu wewe ule mwanadada wa muelewa, acheke. Si asinieleze kitu, acheke tu.
Ah, unamwacha.
Pale ndoa iendi. Pale ndoa inaachika papo.
Hapana, mimi mwanadada wangu akuje vile anataka. Akitaka kuiba zile za baburi baburi aingie nazo, mimi sina shida.
Na imani mke wangu ana mali yako ananipenda, ananifurahia jinsi nilivyo, ila kama anifurahie basi si aniache.
Aje tu. Ah!
Angekuwa ameniacha yule.
Ay, usiseme hivyo, utaachwa ndugu yangu.
Angekuwa ameniacha yule.
Kitakuramba.
Yule ananipenda yule.
Utalia. Utalia.
Ananipenda yule.
Wewe wazalia wewe.
Mimi naona utalia huyu.
Lakini yule kaniacha jamani, ndalia jamani, ndajitia kitanzi jamani.
Basi. Angalia. Namwamini daktari sana amponye
rafiki yangu
ati anamweka kwenye life support machine,
kumbe aliaga ni pesa na kusanya.
Mama
Woza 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 woza.
Ni aje mzee, inakuwaje?
Inakuwaje?
Nakati sana ndivyo tukaona hapo hivi. Wasanii
Kama unavyoona jameni.
Hivi niwaelezeje? Waambaje?
Hatuna la kuamba.
Kwamba mwanangu pale.
Da.
Nataka kupeleka moja kwa moja mpaka mule pwani.
Tuelekea pwani.
Waona twavaa nini hapa?
Lakini mimi nilidhani huko Australia tuko pwani.
Kokonati kwa Kiswahili.
Tuko kwenye bichi, oh, kokonati.
Kokonati nilisikia wakiita nazi.
Oh, ni mnazi.
Ni mnazi ule.
Ni ile yenye
Una ule supu wa mnazi, ule supu, ile kitu ya ndani. Ile jusu. Jusu.
Si maji matamu?
Ni hiyo.
Oh, juice hiyo.
Maji ya jusu hiyo.
Hiyo ni jusu.
Oh, hii sasa hii maji ya
Kwenye weka kwenye wali.
Unaweka kwenye wali, kwenye mchele. Ama wali.
Inachemshwa na wali ama inaongezewa tu juu?
Inatandika.
Weka yote. Wali na mchele.
Mchele wali.
na wali Inatoa raisi.
Hivi mchele ni nini, wali ni nini?
Mchele wa
Ah, we bora umekula mchele ama rice, si ni sawa?
Mchele.
Pale shuleni nakumbuka mwalimu wangu akiniambia
Mwalimu kasemeje? Mwalimu kasemaje?
Kiswahili ya kwa
Hivi.
Hello.
Mshere Kiswahili ngumu jamani.
Sema tu wali.
La, najaribu kutofautisha kati ya wali na mchele.
Lakini hapana, unajua wali wali jaiva, lakini mchele imeiva.
Mchele hujaiva, wali umeiva.
Wali bado hajachaguliwa.
Ah, jamani wanipoteza, ndugu yangu wanipoteza.
Mchele ni gani?
Mchele hujaiva, mchele bado uko kwenye gunia.
Na wali?
Wali tayari watoa moshi. Tayari kula ama ni Tayari
Ishaiva.
Iwe.
Tayari kuraruliwa ile.
Ipo tayari kuraruliwa ile.
Hii tayari ile.
Ah, Singejua.
Lakini mwenzangu watu. Mwanangu.
Siwadanganyi jamani.
Kwa hivyo wasema wali ni ule uko ready.
Ule ni huo.
Ready made yule.
Ni ule ready ule, na hata mimi nadhani hivyo.
Na nishakuelewa.
Lakini mimi nilidhani kule pwani wanakula tu pilau. Pilau, biriani hivi, unajua?
Pale kwa pilau Hiyo nayo wacha nikueleze, pilau nayo.
Yote wanala. Na unajua awali na spuni. Hawatumii kijiko.
Watumia nini?
Maumbile ya Mwenyezi Mungu.
Maumbile ya hizi vidole.
Niliona inaekwaga kwenye
Kwenye sinia, sinia.
kisani kikubwa.
Pale pwani
Kisha mnavamia wote, mnaiataki.
Hapana, ni pole pole tu.
Pole pole. Alafu pale pwani hauchukui mchele hivi.
Uchukue.
Unaipiga
Bas.
Na
waelewa?
Na.
mambo gani haya?
360 unai Piga kwenye ango kama hii. Unaelewa mwanangu? Ukipiga kwenye ango hii, waichapa yote kwenye
Kwenye ufuo wa mdomo.
Exactly.
Ufua mdomo ni kusema nini sasa?
Niliangalia video fulani, kuna mwanadada kaambiwa apige 360. Hey, mwanadada hiyo.
Ile ndio unaita 360 ama ni gani? Wacha tuambie hao ambao wajui Swahili.
Tukuzwe.
Kitukuzwe.
Mwanadada akasema nina 400 sina 360.
Mwanadada ule mjinga.
Hey, jamani.
Akiacha kuelewa.
Hajui.
Kiswahili ngumu.
Kiswahili kigumu wewe.
Ulipata nini Kiswahili wewe?
Ah, mimi niliongoza.
Na Daudi.
Aliongoza kutoka nyuma.
Hapana.
Ah.
Waelewa? Ushaelewa mwanangu?
Niliongoza lakini ukweli.
Lakini Kiswahili ngumu jamani.
Ukweli useme Kiswahili kitukuzwe.
Kiswahili kigumu wewe.
Mi pale
Wewe unaweza andika sahihi insha.
chuoni mwangu pale tulikuwa na Waswahili kama wawili watatu hivi. Lakini lile Kiswahili bado lilikuwa linawapiga chenga.
Kiswahili ngumu.
Kuzungumza ni sawa, lakini pale kwenye maandishi jamani, da.
Unazungumza sheng ile.
Usikia msema da. Ah.
Da, ushaelewa?
Na insha pale. Na insha. Walikuwa wanaandikaje pale insha ukiamka?
Nimepiga staftai chai nini? Ndio breakfast ile sio?
Insha ile.
Alafu pale ukisema Frogs Kingdom pale kwa Kiswahili waweza kisema aje mwanangu?
Nimeenda kushtaki bwana uchafu pale.
Nimeingia kumshtaki uchafu pale bafuni.
Nimeenda kupigana na uchafu.
Jamani. Kisha nikatembea aste aste.
Nimeamka buheri wa afya.
Nikaenda,
Mwenye buheri wa afya.
lakini Kiswahili ngumu jamani.
Nikakunywa breakfast ilikuwa inaitwaje ile?
Rahisi ile.
Staftai.
Oh, staftai.
Staftai.
Sitafuta ama kiamsha kinywa.
Yeah,
Kabisa. Lakini ungeandika staftai pale una alama mbili, ukiandika kiamsha kinywa alama ni moja.
Kiamsha kinywa ile.
oh.
Uko sure?
So staftai alama mawili.
Wacha watuambie wale watu ambao wanatuona, staftai ama ni kiamsha kinywa?
Staftai ama kiamsha kinywa.
Oh.
Lakini unajua saizi sasa kiamsha kinywa kwa wengine si hata si lile staftai tena.
Na lunch?
Ni lile morning glory.
Najua. Hiyo morning glory ukiweza kueleza, unaeleza vipi?
Ndio kiamsha kinywa.
Ndio, yani ukitaka kueleza kindani.
Na kina nani wanachukua kile, waelewa? Ile morning glory.
Katika lile taaluma lile ni
Kinafanyweje? Ni ule mchezo wa kuingia nitoke. Sema tu, usiogope.
ushamaliza jamani ndugu yangu, ushaimaliza.
Na ni kuingia kutoka wapi na katika mahusiano magani kwenye nyumba?
Ni hivyo tu. Lakini we ni wapi unaingia na unatoka tu pahali tu pale ukiwa ndani ya kitanda, ni wapi unaingia na unatoka?
Tueleze kwa sababu wewe ndio
Si unaingia blanketini na kutoka, na kuingia bafuni na kutoka.
Blanketi unajua wengine hawana bafu kule kwa rumu.
kitu unachoniambia pale ni moja, ni constant. Wote unapatana na maji moto na
Ndio. Ra. Lazima upatane na joto, si maji, joto.
joto. Oh, joto.
Kwa maana ukiingia kwenye blanketi kuna joto.
Haya. Oh.
Pale bafuni huenda kuna maji moto. Hapo kando yako huenda kuna mtu moto. Wajua?
Huenda kuna kita hapo pale.
Umoto ni constant.
Joto pale ndo Constantinti.
Oh. Hii Kiswahili ya kujenga mwanangu.
Kiswahili ngumu jamani.
Hey, Kiswahili kumbe ngumu, sikujua.
Kiswahili kigumu lakini.
Lakini pwani kuna furahisha kule. Kuna furahisha.
Mlijionea nini pale pwani?
Dera dera.
Watembea na dera mle.
Hauoni mwenzetu pale alienda akapata mrembo.
Umebadilisha dini?
Mimi wacha niwaambie, lakini kusema
Alibadilisha.
Tuambie, tueleze.
ukweli mimi ni kama soko sipo.
Lakini ili si swali la soko jamani ndugu yangu.
Nilitoka.
Mimi nimeuliza tu umebadilisha dini.
Si unajua
Kumbe hakuwa anaendanga kanisani.
ndio.
Makosa ni yangu.
Nani mimi?
Sasa vile alivyotoka soko na akaconvert. So ona amevaa nini?
Kumaanisha ni mwanadada kamgeuza, ni mwanadada kampeleka msikitini.
Mimi ni mdera, hapana. Hapana, mimi Mkristo ule. Mkristo ule mtukufu anampenda Yesu sana ule.
Kwani wale Waislamu hawapendi Yesu? Ama wanamwabudu?
Hao wanampenda Allah.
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 Ushaelewa? Ushaelewa?
Shaelewa?
Nishaelewa jamani mwanangu.
Shaelewa pale ni Allah.
Nimeelewa.
Allah.
Allah.
Sasa usije ukasema oh, umesikia kutoka kwa
Allah.
Kwa hivyo umeingia msikitini hivi?
Nimetoka sokoni.
Kwa maana ukiwa tayari umeshavaa hili jezi la wanawaskiti.
Na emphasize. Ukiona vile ambavyo nakaa hivi, si huko tena, mimi nilienda.
Shinsia pale ametulia mahali anamwongoja.
Na nipata kidosho kidosho hivi.
Mle bichini mna wanawake wazuri.
Nilimpata tu. Da.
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 Mwanipoteza jamani.
Msichana mzuri yule, lakini
Sasa wewe sasa watu watembea kwa step zako. Ushaelewa?
Mwafuata nyayo zangu, tapotea jamani.
Tunafuata nyayo zako hizo. Nyayo gani?
Nyayo zangu ngumu. Nyinyi mwafuata wanakosti pale.
Najua pale nilikuwa nimekaa na mwanadada fulani.
Tueleze.
Akaniambia kwenye hiyo group yenu mtu ambaye ana akili
Si hilo group yenu kwenye lilo hilo
podcast.
Podcast ile.
Ile kwa watu wewe huoni vile Alexis anamuitikia binti wake.
Ai, anamkubali.
Mimi nampenda binti wangu jamani, mke wangu yule.
Sasa unaona, sasa naye mimi nikamwambia usijali.
Kwa nini nyinyi hamna wake?
Tunafuata zile nyayo.
Kwa nini nyinyi hamna wake jamani?
Mimi nimefuata hiyo nyayo. Si nimefuata?
Mwangoja nini?
Pia ndugu yetu amefuata pia.
Twakuombea jamani.
Kila mtu amefuata.
Naye mimi naja kwa mwendo wa aste aste.
Wale wanawake hujua wakungoji. Kwa hivyo
Naelewa.
ningekushauri ukimbie.
Naelewa.
Lakini pia unajua haraka haraka hazina
Usije ukawa na wasiwasi.
Usije ukakasirika.
baraka, unaweza vunjika guu.
Usije ukawa na wasiwasi. Mimi pale ndakuletea moja utie sahihi.
Nakuaminia ndugu yangu.
Sahi gani ile?
Shukrani.
Namwaminia ndugu yangu. Ila tayari kashaleta wengi.
Itawezekana? Nani huyo?
Tumeipiga revoke yule.
Ah, unamjua.
Kama kaleta wasichana wengi lakini tuwakataa tu.
Huyu ametembea mpaka Morocco. Karudi kaingia Zimbabwe.
Katuletea wana Jamaica, katuletea wapi?
Ameenda kila mahali huyu.
Hataki mambo yake.
Sasa ukisema mimi, je, ndugu yangu pale?
Kisha
Hapana, usiseme mimi sijatembea.
wajua ndugu yetu pale tayari kashaoa. Kwa hivyo ukianza kunong'enezea mambo za awali utakuwa unamharibia ndugu yetu.
Ndio hiyo. Mambo ni sasa
Hapana, tunataka kuonyesha.
Lakini sasa wewe ambaye hauna, wacha sisi tu tukuataki, tukumalize.
hivi. Tukuwataki, tukuingilie.
Sije mkafanya hivyo. Unajua kuna mahali maybe mtu anaweza sema potential.
Ndio twakutetea lakini twakuataki bado.
Potentially pale wapo.
Lakini mimi nakuombea sana.
Shukrani. So unajua mimi pale natupa medali hapa na kule.
Na mimi kuaminia ndugu yangu.
Nione ni samaki mgani nitaja nitoe kwenye ufuo wa bahari.
Ai, usitafute samaki, samaki ananuka.
Na asingoje huyo samaki ukauke.
Usije ukatafuta samaki, samaki mjinga.
Wasema mkunje huyo samaki akiwa mbichi, yani akiwa mdogo yule, mkunje yule.
Mdogo ule.
Unajua samaki pale hata ukiona wale mafishermen
Wanipata?
Nakuelewa.
Wanipata?
wakitupa ule huku ndani ya maji, samaki mjinga anajua ni huku lakini anauma. Anaenda.
Ndio wasichana wetu wale.
Usitafute samaki.
Ndio wasichana wetu.
Sasa wani advice nitafute kwenye wapi? Nitoke kwenye ufuo wa bahari.
Toka ufuoni wa bahari, tembea.
Ingia kanisani, lakini kanisani mbaya.
Ingia ingia humu humu.
Kanisani.
Kanisani mbaya.
Kule mbaya.
Mle sasa ni pale ni, waona wale tusema wale waliokuwa wagonjwa ndio wameanza kupona, wanaponea kanisani.
Ni hivyo.
Kwa hivyo nenda tu sokoni, kaa huko tu sokoni, ni kuchafu lakini kaa tu sokoni, lakini usiingie kanisani.
Nilitembea, unajua nini?
So mimi soko naweza nilikuwa pale kwenye avocado.
Nilitembea.
Na finywa na tupwa, na finywa na tupa.
Ah, usifinye finye.
Ah ah.
Ah, sasa
Sasa hizi nataka niingie pale kwenye grapes.
Usije ukalaumu avocado.
Pale kwenye grapes.
Ehe.
Pale hapo hapo.
Unauma, unaonja ukitema.
Hapo hapo.
Nikionja hivi nisikie tamu.
Pink Lady pale.
Unabaki na unaichunga sasa.
Na nasimamia hapo. Wajua alafu pale hapo grapes ni expensive.
Shilingi ngapi?
Shilingi mia mingi. Ushaelewa?
Nilidhani una dola jamani. Nilidhani umetembea mle na dola. Nilidhani umetembea na dola mle.
Mle dola niliconvert nikaiweka ikakuwa shilingi.
Ai, jameni.
Ushaelewa?
Lakini mle sasa shilingi sikakuwa shilingi nyingi.
Sasa ndo nakwambia nikaingia pale kwenye grapes.
Pale wewe na yule mjumbe wako wa pale ama ni MP wa pale area yako kwako pale mnafanana. Akitoa unatoa.
Hapana, sijafika pale.
Ah, jameni. Mwambie.
Bado hujafika pale?
Pale ndio vision.
Ah, nakuombea jamani.
Pale ndio vision.
Ala uwe naye jamani, ala uwe naye.
Ala.
Allah Akbar uwe naye jamani, ala.
Allahu Akbar. Lakini niulize
Hayo ndio maombi.
Tuulize.
hivi hawa mapasta hawa shida huwa gani hawa?
Wachungaji, waangalia wachungaji.
Wachungaji hawa.
Kafanyaje wachungaji?
Mimi katembea kule Uganda.
Umeenda Uganda?
Nimeenda Uganda mimi.
Nasikia Uganda waongea Kiingereza.
Ah, wale wanaongea Kiingereza lakini si kizuri.
Kidogo kina kupiga chenga kidogo.
Kina tapatapa, kina rukaruka hapa pale.
Kina rukaruka.
Kijielewi hivi.
Mapotos potos huko.
Ah, nakupata.
Kaingia kanisa moja.
Kanisa lipi hili? Wana Katoliki, wana SDA, wana Hujui.
Kashtuka mimi. Hapa mimi niliingia tu. Haikuwa Katoliki, lakini haikuwa ni ile msalaba. Lakini nikaingia ndani.
Una uhakika ilikuwa kanisa yule ama kulikuwa na mhubiri?
Ilikuwa kanisa. Kulikuwa na mhubiri na alikuwa anaombea watu.
Na wanakondoo. So kwa hivyo ulikuwa mwanakondoo mmoja.
Ah, nikasema wacha nisongee songee nione nini naendelea.
Jione ni nini haswa inaendelea mle ndani.
Nakwambia yule mchungaji ameshika ile kitu ile ya pande ya kushoto.
Si anabariki jamani.
Kushoto.
Labda anamuombea.
Kidogo kidogo ameshika kulia.
Huenda alikuwa na
Anatetemeka.
huenda alikuwa anamuombea yule.
Kubariki,
Anatetemeka bana.
kubariki anabariki mchuzi.
Hey!
Wajua nini?
Tetemeka sana ule.
Wakati mwingine wanadada wetu wana lile saratani ya hapa kifuani, wajua. Huenda mchungaji akamwombea mwanakondoo wake, anainyunyizia baraka na
Hebu nikuulize. Haya, huyu mtu ako na saratani ya pale chini kwa ile kitu, atagusa?
kuna wanaogusa.
Atagusa?
Mimi nimejionea.
Utakubali aguse?
Anamwambia njoo kwangu niguse.
Lakini ile pale makosa kubwa sana.
Na ile ni makosa.
Watu kama wale wanafaa wapigwe makofi
Wajua wakati huu, haswa wakati huu katika mwisho mwisho wa dunia, wachungaji wengi watajitokeza.
Ah.
Waitwa wachungaji waongo.
Ah, vipi bana? Mimi hata wewe unasema mwisho wa dunia na mimi hata sijaanza maisha.
Unajua dunia uko unaisha ndugu yangu.
Inaisha vipi?
We kama uko tayari, kama hujamweka Mungu mbele,
Mimi nimemweka Mungu lakini nimeandaa watoto wangapi?
Wangapi?
ungekuwa tayari ushazaa ngapi?
Wangapi?
Ungekuwa tayari ushaweka goli mangapi? Mawili.
Sasa wewe wazeeka ndugu yangu.
Bado niko nunge na ndo nasema.
Ndio nashangaa sasa, angekuwa tayari
Wewe kwani
Nataka
ashafunga mawili.
wataka kufika 50 bado wakimbishana na mtoto wa miaka.
hapana, mimi nataka hata ikiwezekana in the next 3 months hivi.
Miezi 3 ijayo.
Nitafute wangapi?
Kumaanisha
Au kuacha umepanda
Wangapi?
una wake wangapi?
mbegu mwana.
Hey, usiniharibie, anasikiza.
Kwani una wake wangapi?
Ananingoja.
Una wake wangapi ili uweze kuwazalisha kwa miezi 3 watoto watatu?
Mmoja tu.
Mapacha.
Kasemaje?
Mapacha.
Wewe hujui mapacha ama triplets?
Kasemaje? Hamna, hamna.
Ama triplets.
Kasemaje? Kasemaje yule? Kasemaje yule? Kasema anataka watoto watatu.
Hujui triplets? Wewe acha hiyo ilipita wewe mzee.
Anataka watoto wangapi? Watoto watatu kwa miezi 3.
Wewe hujui waza kwa triplets.
Kuna triplet wewe.
Triplets ipa hujui.
Kwani tayari ushaongea na Mwenyezi Mungu?
Hauwezi jua Mola kanibariki.
Ni visheni.
Sina mengi ya kwamba
Ni visheni.
Ule kaka na visheni. Ukiwa na visheni ukiiona kwenye macho na kwenye akili.
ana malengo.
Akili ikiona alafu macho itazame.
It's all in the head, boys. It's all in the head.
Yote iko kichwani.
Yote iko hapa.
Iko kichwani yale.
Thank
Kwa hivyo msije mkaharakisha hii mambo.
Sasa mimi nina swali.
Tuulize jamani.
Auliza ndugu yangu.
Hii swali ni kwa nyinyi muona kwa sisi kama mtu hapa. Sijui nitaiuliza aje.
Uliza tu. Usiogope.
Wacha niweke kwenye Kiingereza.
Nilijua Kiswahili ngumu lakini
Uliza nayo. Uliza na Kiingereza.
twakuruhusu leo.
Sasa kwa sisi, kwa marafiki wako kuna ule mwenye waona angekuwa mwanadada angekuwa sasa ana watoto kama 6 7 hivi.
Kijamii.
Ah, sielewi hiyo swali. Hebu uliza na English.
Hebu lifafanue lilo swali kwa maana kidogo nilifikiria
Sielewi.
Nimetafutia Kiswahili.
anajaribu kidogo nilidhania anajaribu kutuliza katika marafiki zako mmoja wangu kwa msichana ungechagua gani?
Kidogo umenipeleka. Akikuwa msichana ungefinya.
Kidogo nimetaka kutoroka hapa nijiende nyumbani mimi kwa maana.
Karibu niombe.
Wewe msije mkaweka kwenye maneno yangu matatamishi.
Lakini unajua nini, hivyo ndo kama sisi wawili tumeona hivyo ndo ni kama ulikuwa unaelekea pale.
Ni ukweli? Niko huyu.
Ulikuwa unaona yanaelekea pale?
Hapana, hebu uliza na English.
Tayari tulikuwa tunataka kutoroka hapa.
Uliza na English.
Zungumza tu Kiingereza.
Nauliza hivi.
Uliza, tukujibu.
Among your friends,
Yes.
Aha.
kuna ule mwenye sasa angekuwa msichana, angekuwa ako na watoto kama watatu hivi wanne amepeana.
Mimi ni naye kaka kando yangu unajua.
Wengi. Hata mimi kando yangu hapa iko mtu najua.
Kaka kando yangu jamani.
Sika ni kushoto ama kulia.
Hapo mtaniruhusu sitasema, lakini kaka kando yangu kwa hivyo aliyekaa kando yangu jamani, jamani.
Hapa tungekuwa tumefanya abortion.
Abortion mpaka ile uterus ikatolewa.
Lakini wacha niulize.
Tuulize.
Hiyo kitu ina leseni, haina wanyimana ya nini? So ipeane hii.
Lile kitu wajua mwili yako ni chumba cha Mwenyezi Mungu, wajua?
Hapana. Ni tempoli, ndo hiyo waambie.
Kwa hivyo si kila mtu tu anaingia na kutoka, si chooni mle, wajua?
Hubiri ndugu, hubiri.
Si chooni mle, heshimu mwili yako jamani, ndugu yangu.
Ni heshimu.
Wewe pasua wewe.
Heshimu.
Kabla huja piga hatua ya kuoa.
Mimi sijatembea sana.
Kabla.
Lakini wewe mbona wewe hukuona mwili wako ni chumba cha Mwenyezi Mungu?
Tikabla.
Hakuna mtu aliyekuwa ameniambia jamani. Naambiwa tayari shachelewa jamani, ila namwambia Mwenyezi Mungu nisamee kwa kijana mdogo sina akili, ila sasa mimi chumba hili chumba cha Mwenyezi Mungu hichi hapa hivi.
Ay, ay, ay.
Naeneza tu neno la Mungu hapa kukufunza wewe usipotoke, dunia inaisha.
Ole wenyu. Ole wako.
Uoe mmoja. Mungu kila mtu hapa duniani una bavu moja, si mawili, moja.
Lakini nilifika mahali nikaanza kuongea na mwanadada nikasikia mbavu imeniuma. Sijui kama hiyo ni sign.
La haula, la haula, bavu ukizaliwa haikuwepo.
Uongo ile.
Sasa si wanasema zikipatana za attractiana. Sasa nilikuwa nasikia ni kama za yangu inataka kutoka.
Wajua pale fizikia wasemaje? Itabidi nimeongea kwa kimombo. North Pole na North Pole ina repel. Kwa hivyo mbavu yako ikipatana na mbavu yako ina repel.
Kwani
Lakini mbavu yako ikipatana na
Kwa hivyo
na mwingine
ya huyu ina attract ya.
unataka kusema mahali pale unafukuzwa sana.
Si yako hilo.
Usiseme.
Hazi attract, zina repel. Sasa pahali penye muelewani zina mwachana achana, lakini
Ukiona pale paripeli sana, hilo ndo mbavu yako hiyo.
kwa hivyo nasema pahali nakataliwa sana niendelee kusukuma.
Hapana, usiendelee, utasukuma mpaka utakufa.
Sukuma dimandi mbavu yako hilo.
Hapana, usiitishe sana.
Na pahali penye
Usiitishe.
Lakini wajua wasichana ni wajanja sana.
nasikia
Akiona unasisitiza nini nini anataka hela.
Wewe ukienda bucheri bila pesa, utapewa nyama kweli?
Jamani, imekuwa hoteli tena.
Hata ukienda kwa ule mama wa ile kibanda, ukienda tu useme tu ule mama Halima pale akitupikia ile wali ile. Ukienda pale mama Halima atakupatia bure.
Lakini mi pale nilipokuwa nasoma chuo kikuu mle jijini, nilikuwa na mama mboga wangu. Ile siku sina hela angenipa mboga. Kwa hivyo kwa nini asinipe?
Kuna difference, kuna difference.
Kwa nini? Difference ipi hiyo?
Ule mama Otieno anapika samaki. Acha ujinga.
Jamani, si bora si hoteli ni hoteli.
Si mama Halima. Mama Halima.
Mama Halima, unajua chema cha jiuza.
Chema cha jiuza.
Kwa hivyo nilikuwa nanunua kibaya.
Sasa wewe una compare.
Kibaya wewe
Lakini
What is
wanunua vitu zimewekwa pale Kayole kwenye mitaro.
unanunua KDF na sisi tunasema wali.
hivi niwaulizeje? Nyinyi katika mawazo yenu mnaona kama mwanaume ama mwanamke anaweza badilisha mwenzake, yani unaweza rekebisha tabia za mwenzako, yani inawezekana?
Sana. Sana.
Aje.
Mi kwangu naona haiwezekani.
Kurekebisha aje?
Tuseme mwanamke wako alikuwa anapenda kutembea tembea
Kuna mahali.
Alikuwa na umaraya,
sana,
Hapana.
iseme si mbaya.
alikuwa na umalaya. Je, wadhani unaweza utoa hiyo, unadhani unaweza utoa huo umalaya kwake?
Tabia mbaya ile. Hauwezi. Wansa maraya ule samaraya.
Hebu mueleze ndugu yako hapa.
Sasa sikuelewa swali.
Namueleza.
Hilo ndo swali.
Lakini mimi sasa mimi na
Hivi hata nikuulize wewe kama mwanaume unapenda kukula kula wasichana hapa nje?
lakini useme sasa hiyo ni example. Unapeana mfano.
Hilo example hilo.
Haya, shukrani. Endelea.
Nimemaza swali langu hilo.
Lakini wacha nikuambie. Mimi nilikuwa nimeelewa hivi. Upate mwanamke mzuri, unaelewa? Lakini akupe ile self motivation. Akufanye wataka kutafuta more and more. Alafu pale ukienda pale kwenye chumba anakupenda, anakupea ideas, anakuandalia.
Anakuandalia. Si anakuandalia chakula yani jamani.
Anaandaa na anaandaa kila kitu.
Kila kitu anaandaa.
Na nilikuwa naeleza wanadada, kama wataka mtu wako akupende sana, pale kwenye chakula Pale chakulani pale kwenye kicheni.
Ada.
Andaa kama mwenda wazimu.
Alafu angalia jinsi unavyomletea mmeo chakula.
Ndio hiyo.
Usimletee tu umevaa tu sijui namna.
Akuje na dira dira ikitingika tingika.
Njoo unajua mwanamke wako ndo kidogo mwanaume wako kidogo ndo Mungu wako, unajua si Mungu wako lakini ndo kila kitu chako.
Dira dira. Aje akiinama mama.
Wataka yule ukiangalia mume wako hivi unaona hii ndo dunia yangu yote. Huyu nikichukuliwa huyu kweli mimi si yupo tena.
Lakini vile naona wanadada wenyu wataja kulia nyinyi.
Hapana, mimi mwanadada wangu akuje vile anataka. Akitaka kuiba zile za baburi baburi aingie nazo, mimi sina shida.
Na imani mke wangu ana mali yako ananipenda, ananifurahia jinsi nilivyo.
Aje tu.
Ila kama anifurahie basi si aniache. Angekuwa ameniacha yule.
Ay, usiseme hivyo, utaachwa ndugu yangu.
Angekuwa ameniacha yule.
Kitakuramba.
Yule ananipenda yule.
Utalia. Utalia.
Mimi naona aliko wewe wazaria wewe.
Ananipenda yule.
Mimi naona utalia huyu huyu.
Wewe wazaria wewe.
Lakini yule kaniacha jamani, ndalia jamani, ndajitia kitanzi jamani.
Usiharibu basi. Angalia kesho, usiharibu sasa hivi.
Hivi jamani, mke wangu jamani, ni sinema tu. Hawa wananidanganya hawa.
Usituache nakwambia, ni sinema tu.
Wananidanganya hawa wawili.
Ni sinema. Asije akakuacha.
Sinema nyinyi jamani, mke wangu hawa wawili wananidanganya.
Ni sinema, lakini ukweli ni sinema.
Ni sinema.
Ni sinema, tunatafuta views
Tunatafuta views.
Tutafuta unga.
na comments.
Lakini kusema kweli pale kwenye mwanadada akiwa mzuri anaweza kubadilisha kwa kikubwa zaidi. Anaweza kupea self motivation. Nimeona kuna vijana kadhaa
Una hadithi?
Mi naamini mwanadada anaweza change kijana, lakini kijana hawezi akamchange yule mwanamke.
Una testimony, una testimony.
hawezi.
Hawezi.
Unajua yule wajua Steve Harvey, yule ambaye anapenda kupea watu motivation, anasema Kiingereza ngumu tena jamani, lakini
Haya, we sema tu na Steve Harvey basi.
Steve Harvey anasema, anasemaje?
Iseme tu na English, Kimombo.
Najaribu kuikumbuka.
Ifike kwenye akili, ifike kwenye akili kwanza ikuwe perfect.
Hebu njoo, njoo, njoo. We, tafadhali mnipe muda ni construct, nikutanishe maneno kisha nimwae, wajua nimwae muipate nyinyi unyote.
Utaikumbuka.
Lakini we bado waamini kuna kizuri kenye kimebaki ama siku hizi tu tuishi tu tuishi?
Wazuri wapo ila kuwapata ni ngumu.
Mi naamini wazuri wako.
Kwa maana nini? Kwa maana vijana wengi
Si wale wa sigara, si wale wa vitu mingi ati wa nini, wale tu watu wazuri.
siko baya, lakini vijana pia sisi si watu wazuri.
Sisi watu wazuri pia.
Vijana ndio tunaharibu wasichana wale wazuri. Kuna msichana mzuri, sikudanganyi, nasema ukweli, siwatetei.
Hapana. Hapana. Usiwatetee.
Kuna wale wasichana wazuri wamejitolea.
Tunaharibiana.
Nisikize jamani, ndugu yangu, kuna wale wasichana wazuri ambaye anataka kusettle, lakini kumbe wewe bado wataka kuexplore, wajua.
Haya, ongea basi. Lakini hivi niulize, wale wasichana wa miaka 23 and below, kuna wasichana wa type hiyo ambao wanataka kusettle kweli?
Niulize jamani, mke wangu ule ana miaka ya hapo chini,
Na amesettle
siwaona amesettle.
hivi, sitabishana ndugu yangu.
Yote ipo kichwani.
Yeah. Yote ni hapa.
Yote iko kichwani.
It's all in the head.
Sisi hatutabishana. But mi sitaki kujua. Mi bora tu mi nime. Mimi yake.
Lakini unaona wale wa miaka 20, 25 kwenda juu, toroka ndugu yangu, toroka ndugu yangu,
Kupanda. Hakuna. Au ndo machua.
Hakuna wazuri.
hamna machua.
Wacha nikwambie, au ndo
Hakuna wazuri.
Waamini kuna machua wewe?
machua. Au ndo machue.
Hawa ndo wanyama wale wanajua nje ndani, wale ndo wamekusoma, wale ndo wanajua kukukamua.
Wacha nikwambie, wale washapitia, washajua, washaona, na hivi sasa wataka kusettle.
Wajua nini? Unaona kitambo mle awali, wakati wa mababu zetu, walikuwa wanachukua msichana mdogo, kisha wewe sasa unatengeneza yule msichana mdogo awe jinsi unavyotaka.
Ni ukweli.
Si ati unajaribu kubadilisha tabia yake au nini, lakini Zile mienendo ambazo unazitaka wewe unazi instill kwake, wanipata.
Unaziinstall. Najua. Najua.
Lakini ukipata mwanamke ambaye ana zaidi ya miaka 25, yule tayari kichwa ngumu, nywele ngumu, asikizi kitu yule, wajua.
Ndio nakwambia huyo msichana ashapitia kila kitu gumu, amekuwa kichwa ngumu.
Ndio sasa lile balaa lile wajiletea tabu nyumbani yule.
Sasa ule ndio anataka sasa kuseto ule. Akishapitia hiyo mambo yote amemaliza.
Sasa unajua yule kapatana na Brian, Brian kainstill ujinga yake, kapatana na Emmanuel, Emmanuel kaweka yake, kapatana na mimi nikaweka yangu.
Kaweka upuzi yake.
Kwa hivyo pale unajaribu kuoa sijui nani pale ngumu.
Lakini there is nothing like a perfect girlfriend lakini.
Na nakubaliana nawe,
Hakuna
Yeah, hakuna.
nakubaliana, lakini
saizi ni aje mkae na yeye, akichoka achomoke.
waona sasa, waona
Wa give up haraka ndugu yangu.
Kwa sababu
Aende na watoto.
lili swala la ndoa ni ngumu kidogo, kwa maana mimi kwa maoni yangu ni ile naona, tafuta tu shetani wako, ng'ang'ana na shetani wako, kufa dereva, kufa abiria.
akichoka
Ni ukweli.
Hilo ndo chaguo lako hilo, hiyo ni kufa nalo, kwa maana utashinda umeturudishia soko, unachukua nyingine kisha waturudishia soko, unachafua soko.
Ni ukweli. Ni ukweli. Ni ukweli. Ni ukweli.
sasa akitaka kwenda si aende, alafu mimi narudi pale nachukua ingine.
Wewe watuchafulia soko. Kuna wengine bado
Ni ukweli.
Sasa
wajenunua, wewe washinda unafinya finya, huyu anashinda anafinya finya, na wengine
Wazuri wako.
hapana sasa, lakini
bado wajenunua.
Usifinye kila mahali ndugu yangu, taaribu.
mi pale nimekuja nataka kutulia. Waelewa, ushaelewa mwanangu. Ninataka kutulia alafu mwanamke amechoka nami.
Kwa nini amechoka nawe? Lilo ndo swali la kwanza.
Anachoka juu ya nini?
Kwa nini amechoka nawe?
Juu ya nini? Umefanya ni nini ile umefanya?
Kwa nini? Ni nini ile umefanya? Tayari usharudi soko, ushafinya nyingine kisha ukarudi nyumbani?
Au usifinye
Hapana.
Ni nini?
finye sana.
Lakini huwezi jua, lakini amechoka. Waelewa, ushaelewa.
Ni nini
Mmekaa sana, mmekaa sana mpaka mumezoeana, ameboeka.
Ameboeka.
hapa sasa lile mentality lile ni mbovu sana. Ati kwa maana tumeishi na wewe miaka nyingi, tumechokana. Kwa hivyo lengo letu la kuoana basi lilikuwa nini? Lengo letu la kuzaa watoto lilikuwa nini?
Ni hivyo.
Kama ulikuwa unajua utachoka na mimi, si heri ungesema tu tukue tunakuwa na kakitu hapo.
Hey, ni kama tutafungua ubiri.
Ama namna gani?
Kuna ile ya Citizen ile ya ile,
Ubiri, ubiri. Najua ude. Kanzede ama ni swale mdoi.
Tutawanyang'anya kazi, tutawanyang'anya kazi.
Tutawanyang'anya kazi yao. Naona anajiita Mashirika Makapombe.
Wacha ni vurute jusu.
Anajiita hivyo ama anajiita nani? Mashirika Makapombe. Simjui, lakini labda ni huyo.
Huenda ni huyo, imekuwa muda
Sasa mimi juzi kaeka redio.
bado wasikiza redio.
Kasikiza Gidi na Ghost asubuhi. Hello. Gidi. Gidi. Hapa ni Gidi na Ghost. Ni sisi.
Kesi ilikuwa nini?
Shida ni gani? Sasa huyu aliniacha tu. Akakuacha nini? Nini ilifanyika? Tupatie story, story iliendaje? Alisema alikuwa anasikiza watu venye wanasema huku nje, anasikiza watu ati mimi nagawa. Si akaniacha.
Na ni uongo.
Na ni uongo tu akaniacha.
Amenisingizia, ameniwekea, lakini yote ni uongo. Hivi pia mimi nimemsikiza Gidi
Umemsikiza? Alafu kuna huyu mwingine kazi ni kucheka tu, lakini huyu hivi nini?
juzi.
Shida ya huyo ni gani?
Juzi pia mimi nimemsikiza Gidi. Sasa kuna huyu mwanaume kapiga simu, kasema ana wake watano.
lakini
Kwa hao wanawake watano, kila mwanamke anatoka nchi tofauti. Mmoja atoka Uganda, mwingine Tanzania, mwingine Kenya, mwingine Rwanda na mwingine Kongo.
alafu bado mwataka kutetea wanaume.
Mimi kwa akili yangu nikajiambia yule lazima yule ni dereva wa masafa marefu yule. Akaulizwa, wewe taaluma yako ni ipi? Akasema mimi tu nafanya kazi hapa industrial area. Mimi ni supervisor hapa.
Supervisor ametembea nchi hizo zote.
Kaulizwa ukawata wapi wanawake wote? Akasema si mimi, kutoka kwa babu yangu. Babu yangu alikuwa na wake 12, tuna watoto zaidi ya 50.
Oi.
Kwa hivyo hata mimi nataka nioe, lakini huyu Mkenya, kwa maana walikuwa wamekosa na huyu Mkenya, kwa maana huyu Mkenya ndo amejua ana wake wengine wanne kutoka nchi tofauti tofauti. Huyu sasa mimi nataka nirudiane na huyu Mkenya kwa maana mimi ni mzalendo, huyu ndo nyumbani huyu.
Jamani. Huu ndio mimi nataka.
Wale unajua wanaweza enda kwao na wakaolewa.
Ghost anaitwa Gidi ama ni Ghost? Haya, haya watu jamani, lakini wanatufurahisha.
Lakini mimi kivyangu, mimi kuna mahali kuna ule boys akija kwangu anieleze, Aniambie,
Entertainment.
Usikanyage pale.
nimuulize tu wewe ule mwanadada wa mwenyewe acheke. Si asinieleze kitu, acheke tu.
Ah, unamwacha.
Pale ndoa iendi. Pale ndoa inaachika papo hapo.
Lakini wacha mimi nikwambie, mwanaume akishaamua ni pale, hata umueleze, hata umuonyeshe nini, ni pale.
Haiwezi. Haiwezi. Kabla tuanze kuzungumza.
Ama namna gani ndugu yangu?
Ndio huyu hapa, huyu tu.
Kama umeshaamua ni yule, hata mimi nikwambie nini, wewe akili yako tayari
Huyu tu. Mimi nitaendelea.
Lakini na depend.
ishasema ni yule.
Unajua pale kama ni wasema watu wawili ambao wameonana kwenye blanketi, wachana nao.
Huenda mjaonana, huenda hata mjaonana kwenye blanketi.
Aya, kama tujaonana mimi nayo natoroka.
Unajua nini?
Kuna ule akiniambia nita
Wacha hebu tafakari hivi, yule msichana ni mrembo, ni umekuwa ukimtamania sana, unajua?
Anifurahisha watu wangu.
Alafu sasa mimi nimekuja nimekwambia yule mwanamke yogopa. Na wewe labda umekuwa uking'ang'ana kupata ule mwanamke kwa muda.
sasa itadipendi ni nani ananieleza.
Wataka kuniambia utaondokea tu hivyo ama utajiambia wacha mimi nifanye utafiti wangu mimi mwenyewe nijionee?
Sasa unaona, kwa hiyo hapo hapo kwa hiyo swali itadipendi na nani ananieleza. Kuna ule akinieleza tu hivi nafunga maneno hapo, lakini kuna ule akinieleza natafuta
Nasema huyu msichana mjinga anajulikana mpaka na huyu.
Lakini wajua wakati mwingine pia wale vijana wako saa zingine huenda wakutakii mema, huenda wanataka yule mwanamke pia.
Nyewe hatuwezi jaji.
So huwezi jua.
na naelewa
Mimi kwa maoni yangu nasema tu wewe jaribu, jichunguzie. Ukipata ugonjwa meza dawa.
Piga tizi.
mwiba wa kujitakia hauambiwi pole,
Si ndio? Ulitaka, kwa hivyo umepewa. Mtoto akilia weme mpe.
lakini mimi kivyangu mimi mwenyewe kuna ule boys ule ndugu yangu ule akinieleza tu hivi aniambie pale chungana napo,
Mambo inaugua.
Usiukanyage mle moto.
hadi kwetu nilikuwa nimekuelezea sijui wapi, nafunga.
Hata mimi ni kweli. Iko ule akisema amesema.
Lakini kuna ule mmoja naamini ule mwenye ule ni ule najua ule hawezi nidanganya, ule najua ule anajua in and out.
Ni master. Najua.
Wewe una ule mwenye ukipata hivi mrembo wa kwanza watuma kwanza picha
Mimi nakumbuka siku fulani pale wakati bado nilikuwa najaribu kutafuta tafuta, nikaambiwa aya, hebu tuma picha.
in your prime,
Mimi mle teketeke katafuta katafuta, unajua pale kwenye galari unanga picha nzuri nzuri kama wanaume, lakini kuna lile moja utatumia kila mtu. Nikatafuta nikatafuta nikatafuta, kisha nikamtumia. Saa hizo mi najua hapa nimeua, nimekili. Ghafla si ghafla, ama ni ghafla binvu, lile DP pale kidogo kavanishi.
Ghafla bin vu.
kaenda na ndege, kaenda na muhindi.
Kajiuliza, ama data yangu ndo imeisha, hebu ni refresh. Jamani ndugu yangu, yule msichana mahali uliko leo, angalia mahali niko, niangalie sasa hivi.
Akapotea, akakugosti. Kwani ulimstua? Ai, ndugu yangu ulimstua. Ulimstua, utafuta picha gani?
Huenda nilimshtua, siwezi kataa, lakini sasa angalia, watu hubadilika, watu improve, watu ng'aa.
Ni ukweli.
Angalia ngozi hata ni laini.
Analia.
Saizi nina skin routine, saizi nina nakunywa sharubati.
Ni shurubati tu. Aya. Ndio hiyo. Sasa ni kajusu. Vitu hubadilika.
Dakika kiasi tu hivi pale
Ilipotea lile, kajaribu kupiga,
Na ulikuwa unaona?
lakini pale
ndio alipoona tu picha yangu hivi, nilipopiga blue tick ile,
Ukituma text tiki kakuwa moja.
nilishtukia tu pale tu naona tu kale ka emoji.
Kamutu kale nakajua.
Nikajiambia hapa, lakini nikajipa moyo, nikajiambia huenda WhatsApp yangu imehangi ama labda data yangu ndo imekwisha, wacha ni refresh.
Unatuma message tiki ni moja. Najua ndugu, usijali. Ukarefresh.
Nikazima simu nikawasha,
Bado ni kile kile kiko pale.
nikasema wacha nimpe muda, huenda ameibiwa. Nilisubiri mpaka leo bado nasubiri, ila nimeolewa.
Kwa sasa hivi hutaki umeolewa, pale umesettle.
Bado tu aendelee kuogopa lile picha langu, ila sasa mimi tayari nimepata mtu mrembo hata kumshinda. Naona mshinda mbali yule.
Lakini hata labda yeye ameoga pia. Amechange, amekunywa sharubati.
Nitamchunguza nimwangalie. Nataka niangalie ako wapi na nataka aone pia mimi mahali niko leo, unajua.
Najua, nakuelewa. Nakuelewa.
Wanielewa, lile kitu si nzuri lile umetumia mtu picha kisha kila kitu inapotea jamani, lile madharau lile.
Hukuingia depression ile?
Lile dharau lile.
Hukuingia depression state.
Pale unajua ina lower your self esteem.
Lakini unajua mimi kama mwanaume katika kila kukatiana maybe tuseme tano, huenda moja ndo
Inaweza penya.
zinaweza endelea vizuri.
Najua.
Linaweza kosa kuingiana lakini angalau mnaongea.
Najua.
Lakini nne, hizo nne jameni, wasema hey hey hey, kidogo kwa mwimbaji
Kuna wale wa hey kila saa. Hey, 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 hey.
na anakupiga tu blue tick pale.
Najua.
Wale wasichana jamani da.
Lakini imekuwa mzuri lakini.
Imekuwa
Limekuwa
Ya leo imekuwa true.
tu, leo lilikuwa tu Swahili, Swahili.
Ilikuwa mzuri. Sema tuingie Swahili Swahili.
na leo ilikuwa tu Swahili kitukuzwe.
Swahili kitukuzwe.
Wakumbuka tulipokuwa safarini juzi weekendi, uliona lile laitwa klabu lile.
Nakumbuka. Ndio na klabu walitolewa wengi.
Wakumbuka klabu? Umeona klabu wewe? Klabu ambayo bado hajafa.
Wacha wewe.
Freshi kutoka mtoni.
Ndio huo.
Pale tumepikiwa inaitwa sizzling, sijui sizzling kwa Kiswahili waitwa nini, ila watu wa moshi.
Hiyo. Ah.
Klabu.
Pale mkiona
Nilikuwa na Mswahili hapa akasema lete klabu.
Sema klabu iletwe.
Klabu, tuletewe klabu.
Klabu liko hatari eh.
Limekuwa nzuri.
Ah, klabu
Twasema asante ile kwa mashabiki wetu. Imekuwa true sana.
waendelee kufinya finya ile batoni.
Zidi kutufollow, zidi kutizama masinema hapa na pale.
Subscribe,
Wiki ijayo tuongea Kikuyu sasa.
komenti.
na wiki na kwa wanadada wenye bado wazuri, wenye watafuta mtu mzuri,
Kijana roho safi huyu jamani.
tafadhali pale mna slide kwenye DM. Kama wataka kuwa kwenye show hili pia waslide pale tuongea,
Ndio hiyo.
Wakaribishwa.
tutazungumza.
Saidieni ndugu yetu, amebaki peke yake.
Mnywe sharubati nasi. Amebaki peke yake.
Baki peke yako ndugu yangu. Mimi nilitoka.
Ulitoka?
Nilitoka.
Ingawaje ni wakati wa joto, ingawaje ni wakati wa joto, ila tuwakuombea upate jiko.
Aniliokolewa. Kampata hivi
Pale
kabinti kazuri.
kazuri.
Ai jameni.
Naona
Shani imeisha kumbe.
lakini pia show si imeisha, lakini pia show si unajua nimekuwa nikimuombea ndugu yangu.
La haula, sio imeisha lakini.
Pia we nimekuwa nikikuombea, ila
Umekuwa sasa hadi mimi
Aliniombea haufanikiwi, haishiki.
najiuliza kwani kwa nini ndoana yako haishiki?
bado, lakini bado na
Lakini unajua vitu vizuri huchukua muda. Vitu vizuri huchukua muda.
Ndio hiyo, hata mimi nilikaa, nimekaa, nilikaa.
Pale ule dada mwanadada.
Pia mimi nilikaa miaka mangapi?
Nimeseto.
Miaka mingapi?
Haya.
Hey, mimi bado wewe
Kwa hivyo mimi bado nitulie.
Tulia.
kijana mdogo.
Haya.
Tulia.
Wazee wameshasema, lakini pale mwanadada kama wataka kutuma DM, usije ukasikia uko na wasiwasi.
Utapata tu. Watume tu. Usije ukawa na wasiwasi.
This is a free and fair and very concentrative place where rusha tuzungumze na nakuaga very sawa.
Rusha mistari.
Valentine niko nani?
Ni hivyo. Aya, sio dakta. Suafi.